Na sisi ndugu zanguni wana Simambo na ndugu wananchi mliopo hapa, sisi ndio wenye serikali, sisi ndio wenye mkoa. Mkandarasi yoyote utakayemleta huku, meneja wa TARURA utakayemleta ndani ya mkoa wa Mbeya asiyekidhi viwango tutamfukuza, hatutaona aibu, na tutawaomba wananchi tusaidiane kumfukuza mkandarasi yote ambaye hatatumika ipasavyo kukidhi mahitaji ya wana Mbeya. Moja ya changamoto kubwa inayotukabili wana Mbeya, serikali inaleta hela, wafadhili wanaleta hela, halmashauri inatengwa hela, zingine zinarudi huko kwa halmashauri, zingine zinaliwa kwa njia, zinapotea kwa njia isiyofahamika. Miradi yetu inaendelea kuwa butu miaka yote. Mkoa mkubwa kama huu usingekuwa hivi miundombinu. Wilaya kubwa hii kama Mbeya vijijini isingekuwa hivi. Leo ndio mnajivunia barabara kubwa hii kilomita 16. Tunaomba meneja wa TARURA mubadilike. Mmelalamikiwa muda mrefu kwamba barabara zenu na miundombinu yenu mnajenga chini ya kiwango na haidumu. Mkitaka muone, nendeni katikati ya jiji, mtaona kazi mnayofanya kama inakidhi afya ya mahitaji ya wana Mbeya. Meneja wa TARURA mkoa, hatutaona aibu kwenda kumuona CEO wa TARURA taifa kwamba uliotuletea ukandarasi hatuwataki ndani ya mkoa, peleka mkoa mwingine. Kama mpango huu utaendelea wa kufanya chini ya kiwango miradi mnaopewa ndani ya mkoa wa Mbeya, na si kwa TARURA tu, iwe TANROADS, iwe shughuli zingine zote za ujenzi, iwe ya maji wa nini, kama tunaona tunautilia shaka mapema, hatutakubali mradi uendelee kudumu. Tunazungumza kwa afya na ustawi wa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Tumepuzwa kwamba miradi yetu hatuisimamii ipasavyo. Tuanzie barabara hii ya Inyala kuhakikisha kwamba ni ya mfano, ni ya kuigwa na isitiliwe shaka hata kidogo.
Je, ndugu zetu wa Tembela ambao wanalima wanao barabara? Sasa tumejiridhisha mna barabara hapa, utajiri upo. Mama Samia oye! Hebu tushangilie kwa Mama Samia tu kidogo. Mama Samia oye! Kwa tumpongeze mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye mimi Daktari Mwakajumilo ambaye ni mwenyekiti wetu na katibu wa mkoa, tunakuwa kwenye kikao kwa pamoja tuking'ang'ana kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanawafikia watu wa chini kabisa na kuangalia kero za wananchi zinatatuliwa. Mmesikia hapa wengine viongozi wakihoji kwa niaba yenu, na sisi kazi yetu mliotutuma ni kuhakikisha mnapata huduma zote. Kama ni maji yanakuja, kama ni barabara zinakuja, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta hela nyingi huku Mbeya. Mpigieni makofi mengi sana. Kwa ndugu.
Tumepokea maelekezo ambayo mmeyatoa na maoni ambayo wananchi wametoa, na naahidi tunaenda kuyatekeleza kwa kasi ambayo inatakiwa. La mwisho ni waombe ndugu wananchi, hii barabara ni ya kwetu, huu mradi ni wa kwetu, tushirikiane kuulinda. Tuulinde kwa kuona, tuulinde kwa kusikia. Hata ukiota tu kwamba kuna mchanga unahamishwa njia, wewe njoo tuambie. CCM oye! Kwa tushirikiane kulinda huu mradi, kulinda na mali zake zote, ili yale aliyokusudia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuweze kuyapata sisi wote.
Kiti ofisi ya meneja TARURA wilaya ya Mbeya inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara Inyala Simambo kilomita 16 kwa kiwango cha lami kupitia fedha za Umoja wa Nchi za Ulaya, European Union. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara hii awali ilikuwa inatekelezwa na mkandarasi aitwaye Milembe Construction wa sanduku la posta 3233 Dar es Salaam, ambaye mkataba wake ulivunjwa tangu tarehe 26 mwezi wa kwanza 2022 kwa sababu alikiuka makubaliano ya msingi yaliyo kwenye mkataba huo akiwa ametekeleza asilimia 55 za mkataba wake. Taratibu za kutafuta mkandarasi mwingine zilifanyika na amepatikana mkandarasi aitwaye Sama Communication Limited kwa ajili ya kumalizia kazi zilizobaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za kimkataba, mkandarasi ni Sama na gharama mradi ni bilioni 4.083. Tarehe ya kwanza mradi huu ulikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 6 2022 na tarehe ya kumalizika ni tarehe 14 mwezi wa 9 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ushatekelezwa kwa asilimia 80 kwa mchanganuo kama jinsi unavyoonyeshwa kwenye jedwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi mpaka sasa amekwisha lipwa kiasi cha Tanzania shillings bilioni 2.7 sawa na asilimia 66.68.